Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Kanisa letu la St. Luke's Kapkoi, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, kila wakati tunakumbana na dhoruba, mawimbi na msukosuko wa maisha, na inaweza kutufikisha pahali ambapo matumaini inakosa. Je, umewahi sikia kuna pahali ambapo panaitwa Tafanya Nini? Iko pahali rafiki yangu aliniambia inaitwa Tafanya Nini. Hapo pahali ni pahali ambapo watu ambao wamekosa matumaini wanakaa. Hapo kuko na waganga. Pahali ambapo panaitwa Tafanya Nini ni pahali ambapo watu wamevunjika moyo, hata wengine wanaamua kutoa uhai wao. Je, umewahi fika pahali ambapo unasema tafanya nini? Maisha na misukosuko na dhoruba ya maisha imekusukuma, imekupiga na imekuchapa mpaka unajiuliza tafanya nini? Hapo ni pahali ambapo matumaini inatoka. Leo nataka tuangalie Paulo na wale waliokuwa melini walifika pahali ambapo panaitwa Tafanya Nini, pahali ambapo matumaini ilikuwa imetoka. Kama uko na Biblia ambayo tulisomewa vizuri, sitarudia kusoma, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 27 13 mpaka 44. Kitabu hiki kiliandikwa na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Luka. Yeye alikuwa Myunani, ni mtu aliyeelewa lugha ya Kiyunani na aliandika Kiyunani kizuri sana. Tena alikuwa ni mtu amewahi safiri kwa bahari na alielewa mawimbi na dhoruba, na yeye akaandika kitabu hiki akituelezea sehemu ya mwisho safari ya Paulo mpaka Rumi. Hata Paulo ingawa alikuwa mtumishi wa Mungu, yeye alipitia dhoruba. Nataka niwaambie, dhoruba haijalishi wewe ni nani, ni lazima utapitia dhoruba. Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, nabii, lakini alipitia dhoruba. Kulikuwa na mfanyabiashara pale alipitia dhoruba. Pia kulikuwa na askari alikuwa anaitwa Julius, yeye pia alipitia dhoruba. Kulikuwa na wafungwa walipitia dhoruba. Kila mmoja wetu ni lazima atapitia dhoruba. Haijalishi uwezo wako, haijalishi wewe ni nani, umri au pahali ambapo unaishi, sisi sote tutapitia dhoruba. Je, utafanyaje ukiwa pahali ambapo unajiuliza tafanya nini? Iko vitu viwili tunaweza fanya. Ya kwanza, unaweza amua kuondoa matumaini. Ya pili, unaweza kuweka matumaini. Leo siongei na wale ambao wanatoa matumaini. Leo naongea kwa wale ambao wataweka matumaini, na nataka ukumbuke maneno matatu. Jambo la kwanza, kumbuka nini inafikishanga watu pahali ambapo hakuna matumaini. Nini inafikishanga pahali mtu afike pahali ambapo hakuna matumaini? Kitu cha kwanza ni kutosikia neno la Mungu. Paulo aliwaambia Tusisafiri na hii meli, tutaangamia. Lakini hao watu wakasema hapana, sisi tunajua, na wakapuuza neno la Mungu. Kila mtu ambaye amefika pahali ambapo matumaini imekosa, safari ilianzia wakati mtu anakosa kusikiliza neno la Mungu. Ninakuambia siku ya leo, wakati injili inahubiriwa, kubali kusikia neno la Mungu. Usiposikia neno la Mungu, utafika pahali ambapo panaitwa tafanya nini. Wanasema kuko na msichana mmoja alisoma college, wazazi wake walikuwa Wakristo, wakamwambia tafadhali usijiingize kwa mambo ambaye hayafai. Akaangalia na akasema wazazi hawajui, yeye ndiye anaelewa. Wakamkataza kutembea, na kijana mwingine akasema hapana, mimi naelewa zaidi. Baadaye, baada ya kuwa mjamzito, huyu kijana akamuacha, akabakia na mtoto. Akaona ni kama familia wanamdharau, majukumu yalikuwa ni mingi. Yeye akafika pahali ambapo panaitwa tafanya nini, akaamua kuandika barua, maisha imenishinda, nimekataliwa. Na akaenda kwa mto na akachukua mtoto wake akaweka kwa mgongo, na akaamua kutokea kwa daraja juu mpaka chini. Ukifuata penye ilianza kumgonga ni pahali ambapo alikataa kusikiliza neno la Mungu. Kitu cha pili, yeye badala ya kusikia maneno ya Mungu alisikia mawaidha ya watu. Ukiangalia watu ambao wamevunjika moyo, watu ambao wamepoteza ndoa zao, watu ambao wamepoteza vitu vyao, walikosa kusikiliza neno la Mungu, baadaye wakasikiliza maneno ya watu. Wakati mwingine maneno ya watu ni ushuhuda ya uongo. Hao watu waliokuwa kwa hiyo meli walikataa kusikiliza Paulo, na hao wakasikiliza yule mfanye biashara, wakasikiliza na wakakosa kusikiliza neno la Mungu. Wakati mwingi usisikie maneno ya watu. Wakati mwingine watu wengine hawakutakii mazuri, lakini wanakuambia endelea, fanya hivyo. Kuna mama moja aliandika ujumbe kwa Facebook akasema, mimi marafiki zangu waliniambia nitoke kwangu, ninasumbuka. Marafiki zangu wakaniambia mimi nifanye mambo tofauti, na baada ya kutoka hakuna mtu alikuja kuongea na mimi. Kumbe singesikia maneno ya watu. Sikiliza neno la Mungu, usisikilize maneno ya watu. Jambo la tatu, usifuate yale unaona na macho. Wakati mwingi watu wanaanza kupotea wakiongozwa na macho na chenye wanaona. Chenye unaona leo haitabakia hivyo milele. Nataka nikwambie, kulikuwa na mama moja, bwana yake alikuwa mlevi wa kupindukia, na yeye akaangalia hapa, vile macho ilimuonesha hapa hakuna kutoboa, akaamua kufunga virago yake, masufuria, masahani, akaenda. Lakini hakuona yale ambayo Mungu alikuwa anampangia. Huyu jamaa alipoendelea kunywa, siku moja alikuwa amelala kwa mtaro. Napenda watu wa jeshi la wokovu wanaimbanga, jeshi la Bwana aliangalia nyuma, uangalia nyuma nini, uangalia mbele. Na unajua jeshi kabla hawajaenda kanisa wanahubiriki kwa mitaa, wakahubiri hapo, na huyu jamaa alikuwa amelala kwa mtaro, akasikia ujumbe, akawasongea karibu. Unajua hii vitu inavuta watu, hii inaitwaje, ngoma na nini tena, mlevi, ngoma inasukuma yeye haraka sana. Hata yeye akaenda kusimama hapo, neno ikamgusa, watu wakafikiri huyu jamaa anafanya mchezo, lakini akasonga karibu. Wakati walisema wanataka kumwombea nani anataka kupokea, akabeba mkono. Yeye akasema, leo nimesikia neno la Mungu.
Akaokolewa. Watu wakasema huyu mlevi chakari huyu, lakini kumbe Mungu alikuwa amemuita na yeye akaokolewa, akabadilika, akakaa kanisa miaka 5. Wakaangalia huyu jamaa ni vizuri aende kuwa mchungaji, na jeshi la wokovu hawezi kuwa mchungaji. Unajua kwa Wabukusu wanasema ataba omukhasi, ataba omukhasi, amekosa nini? Bibi. Afadhali ukose shamba, afadhali ukose nini? Pesa, lakini usikose nini? Bibi. Wakasema huyu hawezi kuwa mchungaji bila kuoa, lazima ataoa. Wakatafuta msichana mmoja, mama mmoja, kwa sababu hiyo bibi yake amepotea miaka 10 imepita, aende aoe. Lakini bibi kumbe akitoka atokingi, network bado iko nyumbani. Hata akienda miaka 10, watu wakampigia simu, wakamwambia ule rafiki, ule mume wako anataka kuoa. Na kumbe alipoenda nyumbani akapata mlevi mwingine na akaolewa na yeye, na akaendelea ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Alirudi, na aliporudi akarudi kuomba na kuimba na kusema, tafadhali, tafadhali mume wangu unirudie. Lakini ilikuwa imepitwa na wakati. Nini nataka nikwambie, huyu mama aliona kwa macho. Watu ambaye wanakosa matumaini ni watu ambaye wanaona kama macho. Kitu cha nne, watu ambao wanakosa matumaini hawafuati. Watu ambaye wanakumbuka nini ilikufanya ufikie pahali ambapo hakuna matumaini, ni kutenda matendo kinyume na neno la Mungu. Kuna watu wengine wanapenda kusema siku hizi, "I want problems", mimi nataka shida. Kitu kingine, walikosa mwelekeo. Ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu unakosa mwelekeo. Wakapoteza kila kitu, dhoruba ikaja, wakapoteza vyote. Ukiwa nje na mapenzi ya Mungu utapoteza vitu vyote. Ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu utalalamika kila wakati. Kitu kingine, utanung'unika na utakosa matumaini. Kitu cha kwanza ambaye nahubiri ni ya kwamba pale ambapo matumaini inakosekana, kumbuka nini imekufikisha hapo. Kitu cha pili, kumbuka Mungu anaweza kuongea mara ya pili. Ingawa watu waliasi wakaingia kwa hiyo meli, dhoruba ikawapiga, lakini Mungu hakuwawacha, akatuma Paulo mara ya pili. Hata sisi wakati mwingi tumepotea, tumechanganyikiwa, tumekosa matumaini, lakini Mungu bado anaongea nasi mara ya pili, anaongea nasi kila Jumapili, na hata leo anataka kuongea nasi mara ya pili. Kitu cha kwanza akawaonya, na hata leo Mungu anakuonya, anakwambia penye umefika ni hatari, usipotubu na kugeuka hautapona. Nataka nikwambie, Mungu akiongea, yeye anaongea mara ya pili akituonya. Kitu cha pili, anaongea akitutia moyo. Paulo akatoa ujumbe akasema, nyinyi nyote mtapona, hakuna yeyote ambaye atakufa. Hata mimi nawaambia, mkiendelea kukaa kwa meli ya Yesu Kristo, licha ya chenye unapitia sasa, utapona katika jina la Yesu Kristo. Kitu kingine, Mungu akawakumbusha ahadi yake, sitawawacha, nitasimama pamoja nanyi, nitawapigania. Mungu akawaambia hata kama dhoruba inakuja, nitakuwa pamoja nanyi. Jambo la mwisho nataka kusema, kumbuka, unaweza kurejesha matumaini. Hata kama ulikuwa umekaa pahali ambapo umeondoa matumaini, unaweza kusikia neno la Mungu Na unaweza kurejesha matumaini. Saa zingine ni afya yako, saa zingine ni maisha ya jamii yako, saa zingine ni kwa mtoto wako. Katika jina la Yesu Kristo unaweza kurejesha matumaini. Jinsi gani utarejesha matumaini? Jambo la kwanza, kwa kutii neno la Mungu. Leo naomba Mungu kwa neema yake atusaidie tutii neno la Mungu. Kitu cha pili, ninaomba Mungu akusaidie uwe na ujasiri. Paulo akawa na ujasiri. Ninaomba leo uwe na ujasiri ya kukiri ahadi ya Mungu. Simama kwa imani. Hata kama ulikuwa pahali ambapo umekosa matumaini, simama kwa ujasiri, weka matumaini. Mambo yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikujiambie, ambie jirani yako haitabakia hivyo milele.
Haitabakia hivyo milele.
Ambie nitaongeza matumaini
Nitaongeza matumaini
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Saa zingine ni afya yako, saa zingine ni penye unafanya biashara, unaweza ongeza matumaini. Tii neno la Mungu. Kitu cha pili, kuwa na ujasiri. Kitu cha tatu, kiri ahadi ya Mungu. Kama ulikuwa ni mgonjwa, ahadi ya Mungu ni ya kwamba utapona katika jina la Yesu Kristo. Kitu cha nne ni ya kwamba kumbuka, Mungu ameahidi kuwa pamoja nawe mpaka utamaliza mwendo salama. Mungu akuwe na wewe kwa nyumba yako, Mungu akuwe na wewe kwa watoto wako, Mungu akuwe na wewe kwa afya yako, Mungu akuwe na wewe kwa jamii yako. Usitoka pahali ambapo unaondoa matumaini, songa mbele kuja pahali ambapo unaweka matumaini. Sikia neno la Mungu, weka matumaini na utapona katika jina la Yesu Kristo. Mambo yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Saa zingine ulikuwa umesumbuka, umekuja kwa ibada, umevunjika moyo. Nataka niombe pamoja nawe. Nataka katika jina la Yesu Kristo uweke matumaini kama Paulo. Na ni kweli wote walifika salama, walilindwa na Bwana, wakachungwa, na hata wewe utaponywa katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe pamoja nawe. Kama unataka tuombe pamoja nawe, simama. Mungu ndiye ambaye anaweza, yeye ndiye anajua, na hakuna neno lisilowezekana kwake. Nataka niombe pamoja nawe, nikuweke mbele za Bwana. Toka pahali ambapo panaitwa tafanya nini, fika pahali ambapo nitafanya mambo yote kupitia kwa Kristo. Na leo kuko na Mungu chenye atakufanyia. Shuhudia, hata Paulo alishuhudia, na wewe utashuhudia wema wake. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, saa zingine tumevunjika moyo, dhoruba ya magonjwa na misukosuko na hata kusumbuka imekuja kwetu. Baba mwema, tunaomba, tumesikia neno lako, utusaidie tuongeze imani na matumaini. Baba mwema, wale ambao ni wagonjwa utupe uponyaji, wale ambao tunasumbuka utupe amani ipitayo fahamu zote, wale njia imefungwa utufungulie. Baba mwema, asante kwa sababu unaweza, na asante kwa sababu unatenda. Guza kila mmoja wako, watembelee katika jina la Yesu Kristo, na asante kwa sababu umetenda. Baba mwema, utusaidie tukushuhudie ya kwamba tukiongeza matumaini kwako utatuondoa pale ambapo hakuna matumaini, na utuweke kwa uponyaji, amani na ufanisi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wa amani awabariki.